Stress ni ya nini? Nafaa kumeet wazee tuongee kuhusu Ann. Hiyo ni sawa. Heri koti kuliko wazee. Koti inakuja wapi kukosana na bibi?
We're too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss alternative dispute resolution. Kwa hii video tuta discuss na tupeane methods za alternative dispute resolution. Alternative dispute resolution kwa kifupi ni ADR. Hizi ni mechanisms, processes ama methods za kutatua mizozo ambazo zinafuata katiba badala ya kwenda kotini. Article 159(2)(c) ya Constitution inasema koti inafaa kupromote alternative forms of dispute resolution kama mediation, arbitration, reconciliation na njia zingine za kitamaduni za kutatua mizozo. Kwa methods za ADR, ya kwanza ni arbitration. Hii ni process humanagiwa na a qualified practitioner anaitwa arbitrator. Hii process hutumika sana kusettle large commercial disputes. No matter we refer to arbitration, lazima kuna written arbitration agreement. Hii agreement inaweza kuwa in form of a separate agreement ama arbitration clause kwa contract. Arbitration Act ina allow parties ku appoint number ya arbitrators wanataka, but kama agreement haijasema wata appoint arbitrator mmoja. In arbitration, parties watadetermine rules na procedures wanafaa kufuata. In case wakose kuagree, Arbitration Act inapeana default procedures and rules wanafaa kufuata. At the end of arbitral proceedings, after kusikiza all the parties, arbitrator ata make decision. Hii decision inaitwa arbitral award na ni binding kwa all parties. Ya pili ni mediation. Hii hufanyika wakati parties wameita msee neutral wasaidie kureach a settlement. Mediator husaidia parties ku identify disputed facts, ku develop options na kureach an agreement. Kuna aina mbili za mediation. Ya kwanza ni court annexed mediation. Hii hufanyika under judiciary. Hii mediation inafaa kuwa concluded within 60 days na kama matter itakuwa resolved, mnaweza ongezewa 10 more days. Mediation ikiwa concluded, parties watasign mediation agreement, then we filed kwa mediation deputy registrar. Thereafter, mediation agreement itakuwa enforceable kama court order ama judgment. Ya pili ni private mediation. Parties wenyewe hu approach a mediator wasaidia kureach a settlement. Once wame reach a settlement, watasign a binding private mediation agreement. Private mediation agreement mostly huwa enforced kama ordinary contract. Method ya tatu ya ADR ni conciliation. Hii hufanyika wakati parties wanatumia neutral third party mwenye huwa meet separately kujaribu kurepair their relationship. Conciliation hufanywa na conciliator mwenye huwa assist the parties kureach an agreement through kuwasikiza na kusuggest solution. Hii process hufanywa immediately kuprevent escalation ya dispute. Ya nne ni traditional dispute mechanisms. Hii ina refer to njia zenye different communities hutumia kusolve local disputes. Article 159(3) ya Constitution inasema traditional dispute resolution mechanisms zinafaa kufuata Constitution na kurespect rights za parties. Hey, buda, kila kitu inaenda poa. Si nilikushow. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I'll see you in the next video.